Oh yes, kibongobongo ni nadra sana ukiuliza mtu jina la Rayvanny halafu akashindwa kukuambia huyu ni nani na anafanya nini kwenye ramani ya Tanzania. Asipokutajia Tetema basi atakuletea Nyegezi au atakwambia huku kwetu. E bana, it's your boy Great Lambo na hii ni Beyond It. Producer wa kipindi hiki ni Emmanuel, anapatikana Instagram kama Emmanuel_16. E bana, hii ni Fasihi Media House.
Fasihi Beyond It.
E bana, sasa hivi ukisearch Instagram jina la Rayvanny na ukascroll kwenye posti zake utakuta ameweka video zikionyesha akifanya show kwenye majukwaa ya kimataifa na wasanii wa kimataifa. Sasa hapa namzungumzia Nora Fatehi pamoja na Maluma. Kufanya show na Nora Fatehi mwenye followers milioni 38 katika mtandao wa Instagram, au acha hiyo basi, kufanya show na Maluma mwenye followers milioni 61 katika ukurasa wa Instagram na akakutagi kwa dunia ya sasa ya burudani, hiyo ni zaidi ya PR kwa msanii anahitaji kujibrand. Sasa Rayvanny amefanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava, ila hapewi ile nafasi ya kuongelewa na kupata heshima anayostahili. Sasa tuongee kwa mafanikio ya Rayvanny kimataifa. Kwa TZ ni msanii wa kwanza na pekee mpaka sasa mwenye tuzo ya BET na ndiyo msanii pekee wa Tanzania na Afrika perform MTV EMA Main Event. Hivi sasa Rayvanny anafanya tour na Maluma huko Ulaya, na ukiangalia kwa kiasi kikubwa anaitangaza bendera ya Tanzania, ila huoni medias na blogs mbalimbali zikitangaza habari yake kama ambavyo inapaswa iwe. Sasa nadhani muziki wetu hausogei kwa sababu ya kutokuwa na uzalendo kama taifa kwa kuwasapoti vijana ili mafanikio yao katika nyanja za kimataifa iwe chachu kwa wasanii wengine kuamini ukijituma kila kitu kinawezekana. Sasa tuangalie business side, namna ambavyo Vanny Boy anajichukulia pointi zote tatu. E bwana, tua na Maluma kibiashara inambeba sana Vanny Boy kwa sababu anachota mashabiki kila upande wa dunia, na ukizingatia kitendo cha Maluma kumposti Rayvanny kwenye page yake ya Instagram yenye followers milioni 61, sio jambo dogo kwa wasanii, kwa sababu wasanii wengine wa kimataifa huwa hawafanyagi hivyo. Sasa hii ina maana kubwa sana kwa Rayvanny kwamba anavuta mashabiki wote wa Kilatini katika soko lake la kimataifa. E bana, hapa namzungumzia Maluma ambaye amefanya movie na Jennifer Lopez. So e bana, Mwaisa Rayvanny atake nini tena? E bana, shout out kwa Rayvanny kwa kurepresent Bongo Flava kimataifa na kuitangaza bendera ya Tanzania kimataifa. Sasa kwenye Beyond It tuna appreciate kile anachofanya na tunaamini atafika mbali sana kwa juhudi anazoonyesha. You already know.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.